Mchezo umetamatika na Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Goli la Simba limewekwa kimiani na Clatous Chota Chama. Mimi ni Teddy Tino, hii ni Mpenja TV na nimepata bahati ya kukutana na yule aliyesimulia dakika 90 za mchezo huu kupitia Azam TV ambaye ni mwamba wa Umalila Baraka Mpenja. Nataka atuambie bwana, dakika 90 hizi amezisimulia vipi, lakini pia tuzungumzie goli ambalo limefungwa na Chama, lakini pia performance ya Chama ambayo imekuwa gumzo tokea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao pia nao ulichezwa hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni. Bwana Swalama.
Swalama, mambo ni mazuri kabisa, hakuna mbaya.
Bahwa bahwa.
Mambo yako makhmakh, mambo yako maridadi, yako mutribu, yako jadid.
Ninaona kweli kweli.
Tuko sawa sawa Teddy.
Vizuri kabisa.
Niko full nondo.
Dakika 90 umekimbizana nazo vipi bwana?
Of course, haikuwa ni mechi yenye intensity kubwa. Kasi ya wachezaji haikuwa kubwa. Naelewa wametoka kwenye mechi ngumu sana. Ulikuwa unategemea kuona uchovu wa wachezaji kwa maana fatigue ni mbaya sana. Hata wewe ukitangaza sana kuna muda unahisi kuchoka. Kwa hiyo unahitaji upate muda wa kupumzika. Bahati mbaya kwao mechi zinafuatana. Wametoka Zanzibar, wamecheza dabi ya Kariakoo, wameshinda Simba Sports Club dakika 120. Kuna wachezaji wamecheza dakika zote 120. Wametoka hapo siku chache baadaye wamekuja kukutana tena Meja Jenerali Isamuhyo katika dabi ya Kariakoo, ligi kuu ya NBC. Mechi kubwa, intensity kubwa, magoli 4 yamefungwa, mawili kwa Simba, mawili kwa Yanga. Wachezaji ni wale wale waliotoka Zanzibar. Siku chache baadaye wanakuja kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya JKT. Hukuona wachezaji wakifunguka sana miili yao ni kwa sababu hawajapata muda wa recovery, muda wa kutrain vizuri kutokana na mbanano wa ratiba. Kwa hiyo tuwe na matarajio kuona hizi mechi zinazofuatana pengine ziwe zimeathiriwa na namna wachezaji wanavyotumika mara nyingi zaidi. Ingekuwa rahisi kwa walimu kama wanafanya ile rotation ya kikosi, lakini umesaliwa na michezo michache kumaliza msimu. Unahitaji kukusanya alama nyingi kadri unavyoweza ili kumaliza kwenye malengo yako. Simba hapo kwenye mbio za ubingwa. Steve Robert Barker huwezi kumuona akifanya rotation kubwa katika michezo ya ushindani kama hii, kwa sababu ni shinda ni shinde, shinda ni shinde. Leo hii wameshinda goli 1-0 kama ambavyo Yanga wameshinda 1-0, na wao wamekumbwa na hilo tatizo hilo hilo. Yote wanafanana kwa sababu wametoka kwenye mechi zinazofanana ngumu wakicheza wao kwa wao. Kwa hiyo imekuwa ni mechi ambayo ilikuwa na kasi ndogo, ni mechi ambayo wachezaji hawakuwa na nishati kubwa sana ya kupush mambo, ni mechi ambayo hawajatengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, na hata nafasi ambazo walijaribu kutengeneza ni zile ambazo wapinzani wamefanya makosa. Kwa mfano, nafasi aliyokosa Elie Mpanzu Kibisawala ilikuwa ni kosa binafsi la Ramadhani Chalamanda, golikipa wa JKT Tanzania, akapiga shuti jepesi ambalo likaokolewa. Haikuwa mechi ambayo ilikuwa inaonekana kuwa na magoli mengi toka mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, lakini wanasema punda afe mzigo ufike. Muhimu ni alama tatu. Umeshindaje? Hilo jambo lingine. Simba wameshinda kwa goli moja la Chama, goli zuri of course limefungwa baada ya pasi ya Elie Mpanzu, na yeye kama anapiga ilivyokuwa kawaida kafent, akapiga na mguu wake wa kushoto ambao ni nadra, akascore goli pekee ambalo limewapa alama tatu, na yeye anaendelea kuwa gumzo baada ya kufanya vizuri katika dabi ya Kariakoo.
Amefunga goli tuzo nyingine tena ya man of the match mfululizo siku hii ya leo, na bado anaendelea kutrendi na goli lake ambalo lilifunga kwenye dabi. Huyu ni mchezaji wa namna gani?
Chama of course ni mchezaji wa ajabu, si mchezaji wa kawaida. Nafikiri alizaliwa kuja kucheza football, lakini ana vinasaba vya kucheza Simba Sports Club. Mara zote ambazo amewika na au kung'ara amekuwa akicheza akiwa na jezi nyekundu na nyeupe ya Simba Sports Club. Alivyokuja Tanzania na miaka aliyocheza Simba kabla ya kwenda RS Berkane, lakini kurejea Simba Sports Club na baadaye kuondoka kwenda Yanga, na akaondoka pia Yanga akaenda Singida Black Stars. Urejeo wake Simba, watu walikuwa na mashaka, hata Simba wenyewe waligawanyika. Wako walikuwa wanasema mwamba amerudi sasa mambo yatakuwa ni mazuri. Mbaya zaidi alikuwa anacheza Singida Black Stars ambako wanacheza saa 8 mchana.
Na watu wakasema Chama paka anacheza saa 8. Kiukweli si mechi zake. Na wakati anarejea Simba, wengine wasema mzee babu sijui nini na nini hatafaa. Lakini lipo kundi ambalo lilikuwa na imani kwamba uzoefu siku zote huwa hauuzi sehemu yoyote. Hakuna duka linalouzwa uzoefu. Uzoefu una faida kubwa sana. Na yeye alikuwa anasema naenda Simba nataka kucheza. Mimi nikamuuliza mjomba, is my good friend. Mjomba, watu wanasema umezeeka, utaweza? Kaambia mjomba, hii nafasi nimeiomba sana, nimemwomba Mungu nirudi Simba nikasaidie timu yangu. Alivyorudi, alivyoanza kufanya vitu vyake, watu wakaanza, hakuna kama Chama, hakuna mchezaji mwenye utulivu kama Chama. Siku zinazidi kwenda, anagonga 90 dakika, anagonga 90 dakika. Sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi ndani ya kikosi cha Simba, wenye impact kubwa, wenye kucheza vizuri na kwa mafanikio makubwa. Angalia mechi kubwa sasa hivi anavyowasaidia Simba. Umezungumza dabi mbili zote Zanzibar, amesababisha mkwaju wa penalty dakika za mwisho dhidi ya Edmund John, Simba wakapata matokeo na ni mara nyingi Chama amekuwa akilaumiwa kwamba kwenye dabi hafanyi vizuri, na ni kweli baada ya kucheza vizuri kwenye mechi ya 4-1 nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports wakati ule, hivi sasa CRDB Federation Cup, hakuwahi kile kiwango, hata alivyoenda Yanga hakuwahi kucheza kwenye dabi kwa kiwango kama ambacho amecheza msimu huu kwenye Muungano Cup finali, lakini pia mechi ya 2-2 ya juzi, na kubwa ni goli aliyofunga, goli la tikitaka ambalo limekuwa gumzo.
Aonyeshi chochote kile kiwango cha nani
Kiukweli si goli bora tu Tanzania, ni miongoni mwa magoli bora duniani, na ndio maana dunia nzima watu wanajadili.
duniani.
Nimeona mpaka CNN Marekani wamezungumzia.
CNN jana wamelizungumzia
Sasa kitu kizuri haijalishi kimetokea wapi. Marekani na Tanzania ni mbali sana. Ligi ya Tanzania si ligi kubwa duniani kama ambavyo ziko ligi kubwa, lakini leo hii linapata airtime kwenye ma TV makubwa huko Algeria. Nimeona watu wanajadili lile goli ambalo limefungwa. Ni goli zuri ambalo halifungwi mara nyingi na si wachezaji wengi wanafungwa. Sasa upekee wa lile goli, namna alivyofunga, space alivyoiataki nafasi na alivyofunga dhidi ya Djigui Diarra ni fantastic execution ya pasi bora ya Elie Mpanzu. Pasi nzuri imepigwa, goli zuri limefungwa, golikipa mzuri amefungwa, timu nzuri imefungwa. Yaani pana vizuri vizuri na mchezaji mzuri amefunga.
goli lina trendi mpaka limeondoka na kocha
Yaani aliyepiga pasi ya goli Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji mzuri na bora.
goli.
Aliyefunga goli kwa maana ya Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Fund, the brain maestro.
Yote haya majina ya kwake.
Yote ni majina yake. Ni mchezaji bora wa muda wote katika ardhi ya Tanzania kwa wachezaji wa kigeni. Aliyefungwa goli Djigui Diarra ni golikipa bora wa muda wote katika magolikipa waliokuja ku Tanzania wa kigeni.
Cheza hapa Tanzania.
Best of the best. Timu iliyofungwa goli Yanga ni timu bora mno, mabingwa mara 4 mfululizo. Na timu iliyofunga goli ni timu bora dume kweli kweli. Yaani kuna ubora ubora tu, uzuri uzuri tu. Yaani kila kitu ni kizuri kizuri tu. So far one of the best best goals nimewahi kushuhudia. Mimi nimetangaza magoli matatu makali kwenye karia yangu. Goli la kwanza la Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka alifunga dhidi ya Nkana Red Devils uwanja wa Taifa hivi sasa Benjamin Mkapa Stadium Dar es Salaam. Nikatangaza bao la Yanga na mbao linafungwa na Ibra Kadabra Ibrahim Ajibu mzee wa makorokoro. Alipiga tikitaka moja matata sana Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Ilikuwa kama tuko Santiago Bernabeu au Nou Camp ama tuko Emirates ama Old Trafford, lakini ni mtoto wa Tabata Ibra Kadabra Ibrahim maarufu yani kama Ibrahimovic. Ibra alifunga goli kama nakumbuka na mbao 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 dume kwelikweli. Alafu linakuja linafungwa goli lingine la tikitaka na Chama. Kwa mimi nimebahatika kutangaza magoli mawili ya Chama bora mno Kwenye maisha yake ya mpira wa miguu. Na sijui kama atafunga tena au kuna mtu atafunga. Anaweza kafunga tikitaka, sio kama ya Chama.
Sio kama ya Chama.
Ya ile ni maridadi sana ile. Ya ni maridadi sana ile.
Bwana, sawa, mimi nikushukuru sana, nikutakie usiku mwema.
Bila shaka uwe na usiku mwema mwanana, na unayekwenda kulala naye mwambie awe na kazi njema usiku huu.
Asante. Asante sana na ujumbe umefika.
Na nyuma ya kamera Luge naye awe na kazi njema usiku huu, atimize majukumu ya wake kipenzi la Aziz.
Kazi njema. Na tuone matunda.
Matunda sio unafanya kazi tu matunda hakuna.
Kazi hapa mna matunda.
Teddy, vipi unakwama wapi?
Sio kazi hiyo bwana.
Unakwama wapi bwana?
Kazi lazima iwe na matunda bwana.
Wewe.
Bwana huyo ni Mwamba Umalela akimaliza namna hiyo, na amemaliza kwa kutajia magoli matatu ambayo ameyatangaza. Tunasema magoli matatu bora ambayo ameyatangaza. Mimi ni Teddy Tino, hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera alikuwa Luge.